Unajua wao nakuuliza swala kwamba katika kesi gani Yanga waliofanya na wameshinda.
Hajawahi kushinda hata moja.
Ndio hiyo nasema kwamba elimu yao ni ndogo
Tuje kwenye mchezo leo wenu dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao tumeongeza dakika 15 kwa mara ya kwanza ligi kuu inaongezwa dakika 15.
kutokana na wao kulalalala. Mwamuzi ameongeza dakika 15 ni za halali, na ambazo hizo tumefanya ubaya ubwela tumezitumia kutokana na wao kulalalala, kupoteza muda, na hiyo dakika 15 zilikuwa za haki.
Kwa nini dakika 15?
Yeah.
Mwamuzi leo alikuwa sahihi kabisa.
Alikuwa sahihi, hajakosea, na alikuwa anaonyesha kabisa, anawaambia kwamba nie mnalalalala, lakini muda naufunga, mchezo nausimamisha, muda wa mchezo anausimamisha.
Hajakosea hata kidogo. Anahifadhi muda.
Ndio alikuwa na maana yake.
Mzee wangu, wanavyosema kwamba Simba ili ashinde mpaka penalti imedhihirika leo.
Penalti sio magoli.
Ni magoli.
Hao nyuma mwiko kombe lile la mbuzi lile wameingia fainali kwa njia gani?
Muungano Cup.
Kwa njia gani wameingia fainali?
Penalti.
Basi ni hiyo kwamba penalti ni magoli.
Lakini wanazungumza kama kuna janja janja mmezifanya hivi.
Ujanja gani? Wewe ukuona mpira kuna ujanja pale? Penalti mtu ameangushwa kwenye boksi na ni penalti la halali.
Ukinzani wa refa wakati na wa pembeni.
Ndio, ni penalti halali.
Penalty upande wa pili alikuwa anasema ukiona Simba hachezi makosa yanakuwa sio mengi.
Penalti ya halali
Simba akicheza tu utaona makosa, hususan kwa waamuzi wetu.
kutokana na ukubwa wetu. Makosa mpinzani anafanya kutokana na ukubwa wa Simba, kwamba ulimi unakuwa nje, wanavyopelekewa moto ulimi wao unakuwa nje, ndio maana wanakuwa wanafanya makosa.
Watu wakaanza kuingiwa na ubaridi. Hii ndio timu ya kwenda kucheza fainali.
Ndio timu hiyo hiyo, timu hiyo hiyo inaenda fainali na tunalileta kombe Tanzania.
Kwa striker Ateba ambaye anakosa nafasi namna ile.
Amekosa nafasi gani?
Kama tatu za wazi.
Sasa unajua mwandishi, huwezi kuwa accurate 100%. Sawa bwana, kuna sehemu utakosea, lakini tunamshukuru kwamba leo katuletea matokeo. Unajua ile penalty ya mwisho ilikuwa ina tension sana, mpaka wachezaji pale walikuwa na kuepana kupiga ile penalty kutokana na tension, lakini tunamshukuru ametupeleka, tumepata point 3.
Kwa hivyo Ateba mlimsajili special kwa ajili ya hiyo mipira.
Hata mipira ya kawaida anafunga, sio penalty tu, hata mipira ya kawaida yeye anafunga. Ndio, asante.
Okay, shukrani sana.